Naomba awamu ya kwanza ya kusikiliza kero za wananchi, halafu nitakuja kumalizia kujibu hoja za Tundu Lissu na chama cha demokrasia. Nini ni demokrasia au demokrasia na maendeleo? Naomba niitie watu wale watu wenye kero.
Wote hawakunijibu isipokuwa mkuu wa mkoa mmoja tu alinijibu. Akajibu na akawaagiza TANROADS wafuatilie pale waangalie kinachoendelea. Lakini baada ya muda sikupata majibu. Ndio tena ikatokea mwaka juzi amejenga ni nyumba la nguvu kabisa, miundombinu ya kuingia kwenye ploti zangu hakuna,
Kiwanja chako kimepimwa?
kimepimwa na kina hati miliki. Kwa hiyo ni kiwanja ambacho kiko mbele. Sasa kuna kaeneo kadogo kawazi hapo ndio wanakatamani, ambapo wamejenga hapo ni nyumba linataka kukaribiana na ghorofa. Sasa hebu niambie, mimi nitaonekanaje? Na biashara ni uso, hakuna miundombinu ya kupitisha hata kupeleka material. Nimeandika barua, ninazo nyingi mno, lakini sijajibiwa. Nimejibiwa chache na nilizojibiwa utaziona hapa. Kwa kweli jambo hili limeniuma sana kiasi ambacho mimi nimeona kama nanyanyasika, na mdogo wangu naye ambaye ndiye mwenye ploti namba 1 nilimpa, naye ananyanyasika. Hatuonekani kabisa, kila watu, hata watu wanajua. Kwa hiyo mkuu wangu, na kuomba sana sana unisaidie hilo.
Haya, barua waliokujibu inasemaje? Barua waliokujibu inasemaje? Na afisa ardhi mwae kukutana naye?
Nafika na naandika barua hawanijibu.
Fatuma Idi ujiandae.
Nilikuwa ninaomba hizi barua zote ndio zinazoeleza mambo yote.
Fatuma Idi.
Ziko barua hapa ambazo ndizo zinazoeleza mambo yote, na barua ya mwisho nimeiandika
Naomba nione.
samahani, mkono kushoto.
Hamna shida. Afisa ardhi huyu mtu umewahi kukutana? Hebu nisaidie mic kwa afisa ardhi.
Ndugu Katibu Mkuu,
Shika nyaraka hizi wewe nani msaidie.
maeneo yote ya mji yamepimwa na hakuna kiwanja ambacho hakina barabara. Hilo swala lake alishafikisha mpaka ofisi ya mkuu wa wilaya likatatuliwa. Sehemu ya barabara amepanda miti na TARURA alimwambia atoe miti yake barabara inani wafungue ile barabara. Hakuna kiwanja ambacho kimepimwa bila barabara, na kwake barabara ipo,
Kwa hiyo hoja yake kwamba kuna bwana akajenga mbele yake sio ya msingi.
sio ya msingi.
Swali langu, kwa kuwa viwanja hivyo vimepimwa, mlikwenda kuwaonyesha mipaka ya viwanja na mipaka ya barabara?
Tumefika hapo na mkuu wa wilaya mara nyingi sana mpaka akatoa na barua ya mwisho anayo, sababu alienda mpaka ofisi ya waziri mkuu.
Mzee, mbona wanasema walishafika kwako?
Walifika pale wakatalii tu, wakaangalia, wakaondoka. Ni muda mrefu tangu 2012, tangu 2012 nalalamika, hakuna barua yoyote niliyopewa mimi.
Hebu ngoja mzee aeleze.
Tukikutana pale basi tunaongea tu, tutashughulikia, tutashughulikia mpaka hivi leo.
Haya. Sasa mimi naomba jambo moja. Kwa kuwa ni viwanja vimepimwa, barabara ipo kwenye ramani, viwanja viko kwenye ramani, biko ni zinaonekana. Kwa nini msiende kumuonyesha mipaka? Mwenyekiti wa mtaa akawepo, mtendaji wa mtaa akawepo, balozi akawepo, chama nao wakawepo. Kuna shida kwenye hilo? Mtuonyeshe mipaka, barabara inapita hapa. Kama inapita kwenye miti ya mzee, mzee na imani yuko tayari kwa mujibu wa ramani kuachia njia ya barabara. Hapo vipi? Mko sawa? Mmekubali? Katibu wa mkoa simamia hilo. Mzee, ngoja kwanza, ngoja.
Kaeneo kale ambapo
Lini utapata nafasi? Kesho asubuhi. Saa ngapi? Ah, basi mimi nakupa saa 3. Mzee, nenda kwa bwana ardhi, mbadilishane namba za simu. Saa 3 mtapanga muende, ramani ipo, watakuonyesha vipimo, barabara iko wapi, kiwanja cha yule bwana kinatakiwa kiishie wapi, na wewe cha kwako kinatakiwa kiishie wapi. Hapo vipi?
Umeridhika?
Mbele zaidi mheshimiwa, mimi sio, yaani ukiangalia nyumba aliyojenga iko karibu ina
Ngoja basi. Unajua maneno ni jambo moja na ramani ni jambo. Wakienda watakuwa na ramani ambayo ndio inaonyesha mipaka.
sawa, na mimi Sawa sawa sawa.
Sawa baba, eh? Kwa hiyo naomba uridhike kwamba utakwenda na viongozi hao mkaangalia.
Asante sana.
Haya,
Naomba basi nakala hizo uzifuatilie. Asante.
Mwanaidi.